Zaujia. Vipi Zaujia?
Poa.
Alafu siku hizi unalala sana Zaujia, una shida gani kwani?
Nachoka sana.
Oh. Pole. So, pisha nikusaidie. Pumzika. Sema kulala, yapo mmewekewa kulala mnazingua zingua. Wewe piga hizo. Wewe mimi acha hivi vitu vyangu hivi. Haya mambo. Ehe, hapo bado mtu nakuwekea mtu hapo nakuwa bulbul. Ndio hivyo. Yeah. Kwa hiyo feel free bwana. Yeah, wewe pumzika hapo. Mimi acha nipambanie kombe. Yes.
Mjomba, sijakuelewa. Umeniambia nilete ngazi. Nimeweka ngazi hapo. Lakini bado naona unaipigia mahesabu tu, unanyosha kidole tu. Yaani sijakuelewa somo lako ni nini?
Ni kweli. Hii ngazi umetoa, nataka nipande juu ya bati. Nijue wapi palipotoboka nizibe.
Wewe.
Na nikipanda juu, wewe utakuwa chini unanipa misumari kwa juu.
Hapa tuone.
Lakini kuna kitu nataka nikwambie ama nikuulize. Nimepata muda leo vizuri, nataka nikuulize. Wewe ndugu yangu una shida gani?
Wewe unavyoona hii hali iko sahihi? Wewe unavyoona mimi niko sahihi hivi kweli? Nataka mimi kuishi hivi unavyoona? Nataka mimi kuishi hivi. Mimi nilikuwa sio kupewa pewa 200 hivi mimi. Mimi nalizikadi 200 hivi. Natamani hapa nilipo unavyoniona nataka nikalime hata ufuta. Kama kipindi kama hichi sasa hivi cha machungwa hichi. Unajua machungwa ile sasa hivi unajua. Mimi nilikuwa sasa napanda machungwa kule, napanda ile machungwa ile na chuma yule napata hela. Sio hela atakupewa hizi, mimi si riziki. Hela gani mtu unarizika hivi hivi shilingi 200 200 hizi? Kwa leo inaniuma, sio umeelewa hivi vitu vya kupewa na mimi nataka cha kwangu.
Hayo manyili. Hayo manyili, kwa sababu kwa akili zako timamu wewe unapokujua wewe, kwa akili zako unapokujua mtu mzima unajua maisha, alafu unalitatiza vitikadi hapa tuko kwa watu. Hapa tuko kwa watu. Hayo manyili.
Vipi sister?
Yaani nilivyomwacha amelala na bado ameendelea kulala, si ndio? Yaani kazi za Zaujia umeamua kuzifanya wewe, si ndio? Yaani hapa utakiwa kazi Zaujia ili amalize kazi za hapa ofisini, lakini amelala. Ina maana wao unafurahia sana utego anaofanya Zaujia, si ndio? Eh? Naongea na wewe.
Ah, sister. Mimi nilivyokuja hapa nikamkuta Zaujia amelala anajisikia vibaya. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kumsaidia. Alafu mtu anapojisikia vibaya kuna namna inabidi ufanye ili mradi kumfanya na kwa comfort. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida, yeye amechoka, acha mimi nipambane. Isitoshe hii ni ofisi moja tu tunafanya kazi moja. Kwa mimi napambana tu sister, mbona mimi sioni kama kuna shida hapa? Au kuna shida dadangu?
Yaani wewe umefanya kosa alafu tena umekuja kurudia kosa muda ule ule. Si ndio? Nilikuuliza ofisi ya baba yako. Alafu kama alikuwa anajisikia vibaya, kwa nini mimi hakuniambia? Mimi nimetoka hapa muda si mrefu na niliwawaza haya haya. Nilijua atakuta amelala, lakini wewe unayafurahia. Si ndio? Hujui mimi kama nadaiwa kazi za watu? Eh? Hivi hujui kama mimi nadaiwa kazi za watu? Hivi kwa mfano, wateja wote wakiambiana kwamba ile ofisi ukipeleka kazi haiishi kwa wakati. Wao nadhani kwamba ofisi yetu sitashuka sisi. Sitashuka thamani. Eh? Na wewe unafurahia tu haya. Wewe nilikwambiaje? Nilikwambiaje kuhusu kazi za hapa kabla sijaondoka? Nilikwambia mwanzo kibarua chako kitaota nyasi. Sasa wacha nikimwagilie ili kiote nyasi.
Yaani kwa kujua kama mimi ndio jasiri wa mapenzi, nimekufuata mpaka nyumbani kwako hapa hapa. Unajua kabisa mimi ni milavu yani. Yaani nimekupenda.
Hivyo unaweza kuongea bila kutumia mdomo?
Sasa si ndio unaongeleka huo?
Okay. Mimi nataka mwanaume mwenye pesa. Yaani nataka pesa. Sitaki maneno mengi. Sikiza nikwambie, si unanipenda?
Eh, nakupenda.
Basi kama unanipenda mimi nakupa zoezi dogo tu.
Zoezi gani?
Mimi nadaiwa huko na deni langu kwenye mambo ya mapicha picha. Si nikwambia na mambo ya picha picha eh? Nadaiwa 300,000, lakini wewe kanilipia 150,000 uondoke na mimi. Ukafanya unachokitaka. Yaani hapo ukishalipa 150,000 ndio ushamaliza kila kitu.
Ina maana 100,000 nikupe wewe? Eh?
Sasa atakumpenda 150,000 sio 100,000.
150,000. Ina maana nikuonge wewe? Kwa kitu gani cha kukuonga wewe? Kwa nini yani? Eh? 150,000.
Kumbe halina hela eh?
Ha?
Ha. We ni dume suluari kambari nami, uwe ndani nami. Nyang'au wewe.
Nionge kwa kitu gani? Eh? Ulichokuwa nacho. Kwa nini na TV ndani? Mungu kweli wewe. Nionge kwa kitu gani? Ha? Nionge kwa kitu gani? Kwa nini yani? Nisichokijua cha kushangaza. Usinichanganye. 150,000.
Wewe umenifuata mimi? Ah, ingia ndani. Alafu baki na miamu yako.
Mama ni Makenya. Hata shilingi inapenya. Hata 150,000 nimpe yeye hivi hivi. Lakini anaweza akanionea huruma, sijui niingie ndani humu. Nifunga.
Ba mkubwa.
Hey.
Mimi naenda kazini.
Hamna shida.
Sawa.
Vipi?
Hivyo hivyo.
Mbona kama mtu wa Krismasi unakuja vipi?
Unapenda kunikalili? Eh? Sasa mimi leo ndo zamu yangu. Sawa eh? Ya kwenda kutafuta riziki huko. Zamu ya kubomoa ndio leo.
Kaka. Unatoka?
Eh?
Sasa unatokaje? Kubomoa hayupo. Na mimi hapa natoka naenda kazini. Wewe ukitoka ba mkubwa nani atamsaidia?
Sasa hapa si tumewekeana zamu. Zamu yangu mimi tayari ishapita. Sawa? Ina maana mimi leo naenda kutafuta riziki. Huyo kubomoa ndo atamlinda yeye huyo hapa huyo. Mimi zamu yangu ishapita.
Makubwa humu ndani. Mmewekeana zamu.
Utajua tu. Wewe si ndo mama mwenye nyumba? Sasa leo ndo utajua sasa kwamba kumbe hapa kuna zamu.
Hapa nyumbani sasa kuna zamu.
Ndo maana yake.
Ambayo mbona mimi siyajui?
Yaani hii swala la kulinda linda huyu kila wakati na mimi nimechoka. Huyo kubomoa huyo ndo mwenye zamu yake.
Ah, sawa. Mimi ngoja niwahi kazini, maana uko kazini mpaka muda huu nishachelewa. Mtajua wenyewe. Kama atakaporudi ndo atakaa na baba mkubwa, baba mkubwa. Mimi nakuacha. Wewe kubomoa atakaporudi atakaa na wewe.
Sababu masuala eti ya kila siku mimi nikae kae bila kwenda kutafuta riziki, alafu na masuala ya kunikalili kalili sitaki. Sawa? Sitaki kabisa masuala ya kunikalili. Hii ni ndio msubiri kubomoa ndio mwenye zamu yake. Wewe mwenyewe uliona pale alivyokaona yeye zamu yako tuachane zamu. Sasa zamu yeye na mimi naenda kutafuta hapo 200 200 na nguvu zangu. Ukae hapo mpaka kubomoa afike. Kama afiki utabomoka mwenyewe.
Kwa sababu umevaa nguo mpya.
Utajua mwenyewe.
Nenda bwana.
Uamuzi mbaya, uamuzi mbaya, uamuzi mbaya, uamuzi mbaya usio na haya, uamuzi mbaya usababisha vita mtaani.
Wanajiona Mungu watu pengine, ai kuna watu wengine haufai kuongoza wengine,